Nimekaa hapa ninajiuliza swali, na swali lenyewe ni swali jepesi kwamba hivi kweli watokee mashehe, maaskofu, mapadri, wachungaji na viongozi wengine wa dini, alafu waseme jamani, sisi tunataka kwamba tuwe na kinga. Nimesema watu gani? Mashehe, maaskofu, wachungaji, mapadri, mitume, manabii na wengine wote viongozi wa dini, alafu wanataka wawe na kinga. Sasa nakuuliza swali, utasemaje? Wanataka wawe na kinga, yani kwamba kwenye shughuli zao hizo za kutuongoza sisi waumini, wakiiba wasiguswe. Yani wakiwa wanaiba hela zile za misikiti na za makanisa, wakiiba mle ndani au wakifanya ufuska, unaelewa? Yani wanataka kinga kwamba katika zile shughuli, wakishastaafu zile shughuli zao, hata kama walifanyaga ya hovyo, basi wasiguswe kwa sababu ni mashehe, ni mapadri, maaskofu, mitume, manabii na wachungaji. Wewe ukisikia hayo maneno utasemaje? Kwa sababu unatarajia kwamba viongozi hawa wa dini wanatakikana kuishi maisha ya haki. Maisha ya haki. Na mtu ukiishi maisha ya haki, unataka kinga ya nini? Nakuuliza swali, unaishi maisha ya haki, unataka kinga ya nini? Wewe shehe, nakuuliza wewe askofu, padri, mchungaji, mtume, nabii, unaishi maisha ya haki, unataka kinga ya nini? Unajua ukisikia tu shehe, askofu, mtume, nabii, mwinjilisti, nani nani, paroko wanatafuta kinga, ni kwa sababu nyuma kule, yani kule behind the scene kule, unasikia kule nyuma kule, unasikia kule kwenye kona kule, kona za maisha yao hawaishi vizuri, hawaishi vizuri, wanaogopa baadaye itakuwaje. Kwa hiyo wachungaji nyie, paroko, sijui mitume, nabii, nasikia mashehe na nini, acheni mambo ya kuomba kinga. Mnataka kinga ya nini? Nyie si watumishi wa Mungu bwana, mnaishi kwa haki. Sasa si muishi kwa haki tu. Unafikiri ukiishi kwa haki kuna mtu anakuja kukushtaki? Anakushtakia nini? Yaani kwa mfano kama wewe shehe unasaidia yatima na wajane, unasikia bwana, unawajengea vituo vya kuishi na kila kitu, unafanya hivi na hivi, alafu umestaafu ushehe wako, kuna mtu anakuja kukushtaki kwamba kwa nini uliwajengea yatima zile nyumba zile, au uliwachimbia visima wale wajane? Kuna mtu anakuja kushtaki? Au wewe padri, wewe baba paroko, umejenga shule za msingi mpaka kwenda chuo kikuu kule, umefanya vizuri, hujaiba hela za wananchi. Ukishaacha upadili wako, kuna mtu anakuja kukuuliza kwamba kwa nini ulijenga zile shule za nani, au umejenga mahospitali? Kuna mtu anakuja kuuliza? Sasa unapoanza kudadai kinga, manake ni kwamba tunaanza kujua kwamba wewe shehe, padri, mchungaji, mtume, nabii, unakuaga na zile agenda behind the scene. There is something that you are doing which you know is not right. So you are trying to pre-protect yourself, kwa sababu unaangalia future ile haijakaa vizuri, kwa sababu matabia yako ya hovyo. Acha matabia ya hovyo, acha kutafuta ujanja ujanja tu namna hii, na wewe ni mtumishi wa Mungu, haifai. Naitwa Mzee Fumba Macho, na usiniandikie hapa agaya.